La kwanza takaloanza nalo ni kitu kinachoitwa hamahama ya wanasiasa. Waheshimiwa wananchi wa Tanzania, kupitia vyombo vya habari, nchi yetu imeingia katika awamu ya pili katika sekta hii, nyanja hii ya kisiasa, katika hamahama ambayo kwa namna moja ama nyingine inakuwa ina vivutio vinavyotofautiana kwa kiasi fulani. Hamahama ya mwanzo ilikuwa inawahusisha viongozi wa kiserikali kutoka vyama vya upinzani kwenda chama tawala, na hii iliwahusisha sana kwa kiwango kikubwa madiwani na wabunge wanaotoka kwenye vyama vya upinzani. Hii lengo lake ilikuwa moja tu, na shinikizo kubwa kwa wabunge na madiwani waliokuwa wakihama ni kipato, ni hali ya maisha tu. Wameshindwa kutumia fursa ya udiwani, kutumia fursa ya ubunge. Na sisi tulisema alipohama mbunge wa mwanzo kabisa wa upinzani Maulid Saidi Mtulia, tuliwaita tukawaeleza kwa namna tulivyoona hapakuwa na maana ya ushawishi mkubwa sana kwa maana ya manunuzi, lakini palikuwa pana ile hali ya maisha ya mbunge mwenyewe. Amekopa mikopo mikubwa huko bungeni, kwa hiyo ile fursa ya ubunge ikamdrive crazy, akashindwa kupanga mambo yake. Mwisho wa siku amejikuta akishakopa mpaka kinua mgongo. Kwa hiyo analazimika ahame chama, na kwa makubaliano yaliyopo na upande wa pili kwamba yatamrejesha kuwa mgombea. That means akirejeshwa kuwa mgombea anakuwa mbunge mpya anayeapa upya bungeni, na stahiki zake pia zinaanza upya. Kwa hiyo wanatafuta kiasi cha ku structure ili waweze kupata mafao mapya. Ukiingia kama mbunge mpya, stahiki zinakuwa mpya, mkopo unapata tena, sijui posho, sijui pesa za suti za gari unazipata upya. Hili liliwafanya wabunge wengi waliochukua mikopo mikubwa wajikute wanajipeleka wenyewe CCM. Lakini palikuwa pia pana hamahama ya wanasiasa wasiokuwa na nyadhifa za kiserikali. Tuliwaona hapa walitoka wengi, kina Machali, kina Kafulila, Katambi. Sisi kwetu hapa alitoka Mtatiro na kina Mzirai. Hapa palikuwa na malengo tofauti. Hawa hawawezi kuwa wabunge wala hawawezi kuwapa fursa ya ubunge, na CCM wanasema wazi kwenye jambo hilo. Hawa ulengo wao mkubwa, na alipotoka Julius pia tuliwaita, tuliwaeleza hapa kwa namna alivyojieleza yeye mwenyewe, alivyojiona potential sana na uwezo mkubwa sana. Wanasiasa wadogo wanateuliwa, wanakuwa huko wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, yeye mwanasiasa mkubwa bado yupo tu, akajiona kwamba yupo katika jukwaa lisilo sahihi la kufanya siasa, katamka mwenyewe. Kwa hivyo anakwenda kwenye jukwaa lililo sahihi la kufanya siasa. Sasa sisi tukaongeza, tukaona kumbe kama hali ndio hivi, maelezo yake ndio haya, kinachomsukuma aende huko ni kutafuta ujoketi na umakonda, tuliwaeleza. Sasa tuko katika awamu ya tatu ya dirisha dogo ambalo wenzetu wa CCM walitangaza usajili wao ungelikuwa unakoma jana tarehe 15 mwezi Novemba, na yoyote atakayekuja kwao kutaka kusajiliwa baada ya tarehe hiyo hataweza kupata fursa ya kugombea. Sisi tukaitazama ile kwa namna ilivyo, na hasa kwa maelezo aliyotolewa na mbunge aliyeenda kujitoa jana bungeni, Abdalla Mtolea. Wengi hamjui hapa. Mimi na bahati nzuri kwenye chama hiki walio wengi pia walipita kwenye mikono yangu. Mtolea wakati anakuja kujiunga kwenye chama hiki na akidhamiria kupata nafasi ya ujumbe wa mkutano mkuu taifa kupitia wilaya ya Temeke, alikuwa anashindana na mtu mmoja alikuwa mkurugenzi wetu hapa wa uchaguzi, Shaweji Mketo, ndio alikuwa kipindi hicho mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa kutoka Temeke. Mtolea sasa ana dhamira ya kuchukua fomu kushindana na Mketo, lakini akawa na mashaka kwamba jina lake litakatwa kwa hila, kwa sababu kule mwenye nafasi hiyo ni mkurugenzi wa uchaguzi na ndio anayesimamia shughuli za kiuchaguzi. Akanifuata kwangu saa 6 usiku. Tukatoka tukaenda kuzungumzia kwa wale waliokuwa Dar es Salaam zamani wanakumbuka, pale Magomeni pale halmashauri palikuwa pana vikotakota havijavunjwa mwaka 2013 palikuwa pajavunjwa. Tukakaa pale tukazungumza kwa muda wa lisaa moja. Mimi nikimueleza una sababu ya kuwa na hofu na Mketo, Kwa sababu mkurugenzi wa uchaguzi, chukua fomu, chama kitapita katika utaratibu wake. Akachukua fomu, Mungu akamjalia Mtolea akamshinda Mketo kwenye uchaguzi wa ujumbe wa mkutano mkuu wa chama taifa kupitia Temeke. Profesa katika dhana ya kuandaa vijana na kuwapa fursa, Mtolea aligombea baraza kuu la uongozi la chama taifa kanda moja na mimi, kanda yetu ya Pwani. Kanda ya Pwani kichama kwetu sisi inachukua mikoa mitatu, inachukua Dar es Salaam, mkoa wa Pwani wenyewe na Morogoro. Mtolea akajaza fomu, na kipindi kile mpaka sasa kanuni haijabadilika. Kanda ya Pwani katika uchaguzi inatakiwa itoe wajumbe watano, watatu wanaume, wawili wanawake. Tulipokwenda kwenye uchaguzi ule wa ndani ya chama pale Ubungo Plaza, Blue Pin, Mtolea akashindwa ujumbe wa baraza kuu. Profesa katika dhana ile ile ya kuandaa vijana, kuwapa fursa, na wakati mwingine nadhani alikuwa na lengo la kukiacha chama mikononi mwa watu aliyewaandaa, akamteua kuwa mkurugenzi wa mambo ya nchi za nje ya chama cha wananchi CUF. Na kwa uteuzi huo akawa mjumbe wa kamati ya utendaji ya chama taifa, ambayo mpaka juzi katika kuhama kwake anasema ameacha na nyadhifa zote ikiwemo na hiyo, kwa namna wanavyoona wao kwamba bado viongozi. Sasa awamu hii ya sasa hivi ya dirisha dogo lililotangazwa jana, sababu alizozitoa Abdalla Mtolea, kwa mtu mwenye kufikiri kwa usahihi, kuna tofauti ya kufikiri kwa usahihi na kufikiri sawasawa. Kufikiri kwa usahihi, hata mtu mwingine akipima anaona kweli hiki kitu ni sahihi. Kufikiri sawasawa ni kama vile uko darasani, mwalimu anatoa mtihani, anakuambia ng'ombe ni deshi pale, A mnyama, B ndege, tatu binadamu. Sasa wewe kwa kufikiri kwako sawa sawa unaweza ukasema ng'ombe ni binadamu. Mwalimu akaja katika kusahihisha akatazama akaona hata hili sio jibu sahihi. Jibu sahihi ng'ombe ni mnyama. Kwa hiyo Mtolea akatoa sababu alizokuwa akifikiri ni sababu sahihi, kumbe ni sababu sawa sawa kwake, sio sahihi. Nitatoa mfano, anasema yeye ameamua kujivua wanachama kwa kuwa hapati ushirikiano wa wanachama wa chama chake ndani ya jimbo la Temeke. Nyi wana habari ni weledi na mnajua sheria za uchaguzi, mnajua katiba ya nchi. Once ukisha hapa ukawa mbunge, unakwenda kufanya kazi ya wakazi wa jimbo, sio kazi ya wanachama wa chama kilichokupitisha. Sikutegemea mtu kama Mtolea anaweza akatoa sababu dhaifu kwa kiwango hiki. Utekelezaji wa majukumu ya ubunge utachagizwa na kutiwa chachu na wakazi wa jimbo husika, sio wanachama wa chama anachotokea mbunge. Kwa hivyo hii ni hoja dhaifu, hakuwa na hoja sahihi ya kuisema. Sababu ya pili akazungumzia mgogoro wa CUF. Mgogoro hauwezi kukufanya wewe ukaondoka kwenye chama kwa sababu pana mgogoro moja. Lakini basi kama ndivyo hivyo, hata ukiondoka. Na wakati anatoa maelezo yake ya kuhama akawashukuru sana kambi ya upinzani, Mheshimiwa Mbowe na hata watu wa CHADEMA kwa namna alivyokuwa anafanya nao shughuli na wakimpa ushirikiano. Sasa mimi nilitaraji baada ya sifa zote zile, kama kuna chama basi, kwa kuwa huku kuna mgogoro na hapa ushirikiano huwa anaosema, ingawa sio sababu sahihi, basi kama kuna chama cha kujiunga nacho ilikuwa ni chama cha Demokrasia na Maendeleo ambacho yeye mwenyewe ametumia jukwaa la bunge kukiri kwamba wamempa ushirikiano wa kutosha. Sababu ya tatu aliyoitoa, anasema amefikia maamuzi ya kujivua wanachama kwa kuwa amepata fununu kwamba wiki ijayo CUF chama cha wananchi kitamfukuza. Lakini amekuwa amezungumza sana na nyinyi wanahabari akieleza upande wa Profesa Lipumba sio upande wa kisheria na wala hautambui. Sasa upande usiokutambua unawezaje ukakufukuza na fukuzo hilo likakubalika kisheria? Moja. Jambo la pili, ingelikuwa sisi tuna dhamira ya kumfukuza, mpaka jana anafanya maamuzi hayo, tulitarajia angeonyesha bunge na Watanzania Barua ya wito wa kwenye kikao cha kamati ya nidhamu na maadili kinachoweza kumfukuza, ili hoja yake ithibitike kwamba CUF inataka kumfukuza, angeonyesha barua ya wito wa kamati ya nidhamu na maadili. Hakuwa nayo, amesema mdomoni tu. Tunapenda kueleza Watanzania tatizo tulokuwa nalo hivi sasa ni tatizo zaidi la watu wanahitaji uwaitara. Hawa wanaotoka hivi sasa mtazamo wao wanahitaji uwaitara, washatoka kwenye fikra tena za kurejea kuwa wabunge. Sasa kila mtu anahisi anaweza kuwa Waitara. Ni wanahabari weledi, mtakuwa mnaelewa nakusudia nini. Sasa hii hamahama ya hivi sasa, chachu kubwa inatokea kwenye huo uwaitara. Kila mtu anadhani anaweza akawa hivyo, na yeye wakati anajiuzuru pale amesema kwa kuwa kuna vyama vina wabunge na wapo bungeni mle, yeye anatoa fursa kwa chama kinachoona kinaweza kushirikiana naye, na kwa kuwa bado yeye ana dhamira ya kuendelea kuwatumikia wakazi wa jimbo la Temeke, basi anatoa ofa ya mazungumzo kwa chama kinachoona anaweza akashirikiana nao. Masaa 6 hayajesha, namuona team coach Jose Mourinho anamtangaza mchezaji mpya kwamba amekwisha fanya usajili na tayari kashavaa jezi za Chelsea makao makuu Dodoma pale. Sasa wewe umesema unatoa fursa kwa vyama vinavyoona wanaweza kufanya kazi na wewe, na hata hili nalo ni kinyume cha utaratibu na mtu mwenye kufikiri kwa usahihi. Mwanachama, mtu mwenye kufikiri kwa usahihi anajiunga kwenye chama baada ya kuridhishwa na sera, itikadi, falsafa, misingi na misimamo ya chama husika, sio kutoa ofa ya mazungumzo. Yaani hata kama chama hakina sera, hakina misingi, mambo yao yote ndio hayo ya sasa hivi kuheshimu mikataba ya kimataifa, basi wewe utakwenda tu huko kwa sababu tu umefanya mazungumzo, sio kwa sababu kuna sera nzuri.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.